دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني. سأسهب وصفا لعلي.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika msikiti huu atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Hapa Kilwa Kisiwani ni mahala ambapo dhikri imetawala. Ametajwa sana Mwenyezi Mungu na anaendelea kutajwa, na insha Allah atatajwa Allah mpaka arithi ardhi na vilivyomo ndani yake. Ni sehemu tukufu sana, sehemu ambayo dhikri imetawala. Dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullah. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoieleza hii dunia kwamba ina laana, imelaaniwa, na kila kilichokuwepo katika dunia kimelaaniwa isipokuwa dhikri na mwenye kuibeba na mambo yanayohusiana na mambo ya dini. Ndugu zangu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia mada inayobeba unwan athari njema. Athari njema kwa mtu. Athar ni kuacha jambo linalotajika baada ya wewe kuondoka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituleta hapa duniani tupate kuiamirisha hii ardhi. Tuzaane, tuoane, tuuziane, tununue baina yetu, tuishi na muamala, tuamiliane, lakini mwisho wa yote kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya mgongo wa dunia kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabakia mwenyewe azza wa jalla. Kwa hiyo wale watakaoondoka katika hii dunia watabaki athari zao, watakuwa wanatajika kwa mambo walioyatenda, ima athari njema au athari mbaya. Mal mar'u illa hadithun ba'dahu, hawi mwanadamu isipokuwa ni historia. Leo tumepita hapo makutani, historia tu.
Tunapita katika visiwa vingine, katika miji mingine, historia tu. Tunachokisoma, kulikuwa na watu kadha, kulikuwa na umma kadha, kulikuwa na jamii kadha, kulikuwa na wafalme kadha. Hawatajiki isipokuwa kwa yale walioyatenda na athari zao. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hizo athari ndo zenye kubakia. Kwa hiyo malmar'u illa hadithun ba'dahu, mtu yeyote yule ni hadithi, ni historia. Alikuwepo hapa bwana fulani. Tumepita katika nyumba ya mmoja katika ulama hapa, tukapelekwa katika zawiya walizoasisi, tukapelekwa katika sehemu ambazo wameziamirisha, tukatajiwa historia zao. Wenyewe wamelala sasa, insha Allah, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ni athari hizo. Hao wenzetu wameshayajua yao, bado sisi ambao tuko hai. Kwa hiyo kanu kama kuntum, wao pia walikuwa kama hivi mlivyokuwa nyinyi. Wasatakunu kama kanu, na nyinyi mtakuwa kama hivi ambavyo wapo sasa wao. Sasa hivi wamelala katika makaburi, itakuja kuwa zamu yetu sisi. Sasa hivi sisi tuko hai na wao walikuwa hai pia. Haya tunayoambizana sio mapya, na wao pia walikuwa katika misikiti hii hii wakiambizana, wakielezana. Zote ni athari. Tumeonyeshwa hapa karibu msikitini mbele tu hapa kaburi la shekhe wetu, tukaonyeshwa na mengineyo. Wote wao walikuwa hai, ni historia tu. Sasa hivi tunabakishwa kwamba historia waliasisi, walihusia, wakafanya mambo ya kheri ndio yanayobakia. Kwa hiyo malmar'u illa hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wara. Kwa hiyo mwanadamu ni historia baada ya yeye kuondoka, basi kuwa historia nzuri kwa watakaokuja kusoma, kuwa hadithi bora, kuwa mazungumzo mema, isije tena ikatajwa kwamba fulani ibni fulani, basi huyo ndo alikuwa ndo kizazi kipya, mwanamuziki bora katika mji huu, au alikuwa ndo mnenguaji bora katika mitaa hii. Isije ikaja historia kama hizi. Yeye ndo alikuwa mwalimu, alikuwa shekhe, alikuwa alim, alikuwa mkarimu, alikuwa kadha kadha, sifa ziwe nzuri na kubakia athari bora. Sasa wewe una mipango gani ya kuacha athari katika hii dunia? Una mipango gani ya kuliacha jina bado linatajwa? Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawanin. Mshairi anasema mgongo wa moyo unavogonga unampa habari mwenye moyo kwamba nyakati ni kama saa. Vile unavogonga moyo wako, saa inagonga vile vile, ndio moyo. Daqatu qalbi almar'i qaila, mgongo wa moyo unamwambia yule aliyeubeba, innal hayata, haya maisha haya, daqaiqun wa thawani, ni madakika na masekunde. Mara utakuwa hupo wewe, unahesabiwa, moyo wako unakuhesabia. Ikifika saa fulani tu katika maisha yako, moyo utazima kama vile saa kuisha betri, haiendi tena, na moyo utakuja kutulia. Huo unakupa habari kwamba fanya we, lakini iko wakati utasimama kama vile saa. Kuna saa nyingine utaziona zinakudanganya, ukiingia saa 6 inakwambia saa 2 asubuhi. Nishasimama zamani, nishakupa. Na nyoyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ufanye nini? Anasema naam, farfa li nafsika qabla mautika dhikraha. Farfa li nafsika, inyanyue nafsi yako, qabla almauti dhikraha, kabla ya kifo chake utajo. Wewe Jitangaze kwa Allah. Taarraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah wakati wa raha na furaha, Mungu atakutambua wakati wa dhiki na shida. Farfa li nafsika qabla almauti dhikraha, inyanyue nafsi yako, yeka athari kabla ya kifo chako, iwe inatajwa inatajika. Fa inna dhikra lilmar'i umrun thani, fa inna dhikra lilmar'i umrun thani, kwa sababu ile kutajwa, kusemwa vizuri, athari yako kwa mwanadamu huwa ni kama umri wa mara ya pili. Hivi sasa una umri, uko hai, lakini ukifa unapata umri wa mara ya pili, hata umekufa. Hawa wazee tunawataja taja fulani fulani wameshakufa, lakini bado tunaendelea kuwataja. Huu ni umri mwingine. Na ni mwanachuoni yoyote akifa bado anatajwa tu. Leo mara ngapi tunamtaja Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Malik, tunawataja masahaba kwa sababu bado wako hai kutokamana na athari walizoziacha. Na athari ni dini tu, lakini matajiri walikuwa na mali, walikuwa nini, wala husikii habari zao. Basi wewe na mimi tujifunge kuacha athari katika hii dunia. Alikuwepo bwana mmoja zama hizo akiitwa Abdullah ibn Judan. Huyu bwana alisifika katika historia kwamba alikuwa ni fakiri mno. Wanasema ulama tarikh, kana faqiran saaluka. Saaluka kwanza ni jitu halina kitu, hana mbele wala hana nyuma, hana elimu, hana mali. Saaluka na fakir mno. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu akamjalia huyu bwana, anasema akaokota kasiki, fawajada kanzan. Katika haya magofu magofu haya, ukibahatika unaweza ukapata fuko la dhahabu za zamani zimefichwa na wenyewe waliokuwa katika miji hii. Ametueleza hapa ustaz kwamba katika wale waliokuja kufanya research na kuanza kupekua pekua hii miji, wapo waliookota fuko la dhahabu, wenyewe wamehifadhi huko, mauti yakaja yakawachukua ghafula, wakaondoka katika hii dunia, walichokificha hakukipata. Na hii inaonyesha kwamba ulikuwa ndo mwendo wa watu wa zamani, ndo benki zao hizo. Wanatafuta kitambara kigumu au ngozi au nini, anaweka mali yake, anaweka chini ya ardhi. Hata katika Suratul Kahfi tumeelezewa hayo. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma, ilikuwa ndo mwendo wao. Wa kana abuhuma saliha faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Kanzu sio kanzu hii, yani akiba ya mali. Abdullah ibn Judan anasema athara ala kanzin kabir, alipata hazina kubwa ya mali, fuko kubwa. Piga jembe, labda analima mwenyewe, hajui kuna nini, anatoa fuko, akiangalia dhahabu tupu. Naam, jana alikuwa saalukan faqira, asbaha alyawma ghaniyan adhima, leo ni tajiri. Na hayo ndio mambo yake Allah. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Kazi ya nani? Anampa ufalme anayemtaka na anamnyang'anya ufalme anayemtaka. Watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, anamdhalilisha amtakaye na humpa cheo anayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tukhriju alhayya min almayyit wa tukhriju almayyita min alhayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Humtoa mfu kutoka katika alo hai na akatoa kilichokuwa hai kutoka kwa mfu, na humpa riziki anayemtaka bila ya hisabu yoyote. Ndio kazi yake. Yasaluhu man fi samawati, wanamuuliza watu wa mbinguni na ardhini. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku anapanga mambo, ananyanyua, anadondosha, Anampa, ananyang'anya, anaua, anafufua, anafanya anavyotaka Allah. Abdullah ibn Jud'an akapata atharun kanzun kabirun tahta al-ard, akachukua, lakini alikuwa kidogo ni mstaarabu. Alipopata mali ile akawakusanya watu wenye akili, akawambia ashiru ilai, nipeni ishara, nipeni ushauri, nifanye nini na mali hii? Mwenzenu nimelala fukara, nimeamka tajiri milionea. Sasa nifanye nini kwa mali hii? Ni wachache wenye kuwauliza. Unaona, hata ukiwauliza watu watakunyang'anya. Na mtu ambaye hakujua namna ya kutumia kutoka zamani, akipata mali kwa pamoja tu, basi huchanganyikiwa mpaka akili ikaruka, akafanya mambo. Warundi wana hadithi kule Burundi, wanasema mtu mwenye kuomba mali huwa na